Karibu.
Asante, naomba nitie kakaako humo ndani.
Mbona bila salamu?
Kakaako kaniibia simu yangu. Mwambie anipe simu yangu.
Kakaangu mimi.
Kakaako wewe ndiyo, kumbe kakake nani? Kakaangu mimi.
Peter. Peter.
Naomba nirudishie simu yangu.
Dada yuko kwa salamu. Haya mwenzetu na tabia ya wizi.
Dada kweli mimi sijamuibia simu.
Wewe.
Mungu aniseme ukweli kabisa.
Msubiri kwanza. Sikia nikwambie Peter. Kama hutaki kunirudishia simu yangu, basi baki nayo. Ila kitakacho kukuta nimemaliza.
Nenda bwana, utakachonikuta nini unanitishia? Kasamee.
Wewe Peter wewe. Lisemalo lipo na kama alipo basi lipo huko linakuja. Usijizime data. Kama kuna mwambia mama wa watu, rudishie alichomwibia. Haiwezekani mtu yani asamee tu kiasi rahisi afu ni simu.
Dada. Mtu yeye kasamee. Kasema ashasamee. Sasa wewe tena unataka kucomplicate ya nini? Wewe mali yako hiyo. Kwa nini mali yako hiyo?
Sawa baba.
Kasamee mama, mwache kwanza.
Sawa, samee, sawa. Ila usije kuona wabaya.
Kwanza yule sister wewe nimeshakula sana hela zake yule mshangazi. Wewe hata usiwaze kwanza na hapa nyumbani hapa na hela zake kwa hapa na ama kwanza unabaki mwenyewe mimi natimka huko. Naondoka.
Sawa baba.
Naenda huko naenda kulembwesa.
Sawa nenda. Nenda kulembwesa.
Msukumani. Sister, taonana bwana. Mimi naenda kulembwesa juu.
Yaani ukisikia mwana kulifanya mwana kuligeti. No.
Achipampa, chipampa, achipampa, chipampa, karibu.
Asante mganga, mimi nimekuja na shida. Kile kiboksi ulichonipa kuna kijana kaniibia. Sasa sijui tufanyeje mganga.
Nishakwambia toka muda mrefu uwe makini na kile kitu nilichokupa, ila umempuuzia na kudharau maagizo niliyokupa.
Hapana mganga, mimi nimekitunza, isipokuwa ameingia mpaka ndani, amekuja kuniibia.
Kwa hiyo ina maana ndani mlango wa ufungaji kwa kile kitu ulichokifanya, na imani mizimu itakuadhibu.
Ndio maana nimekuja, naomba unisaidie tujue tunafanyaje ili nakirudisha kile kiboksi mganga.
Sina cha kukusaidia, labda ngoja nimwite jini Ashura aje akusaidie, umsikilize.
Mganga, naomba unisaidie jamani.
Mlizani sitajua, ukadharau kazi zangu, mimi nakupa shughuli ukafanya, ila unazishindwa. Kutwa kupaka shedo na lipsi mdomoni. Karibu na kusikiliza shosti.
Mimi nimekuja na shida. Kuna kiboksi nimeibiwa, nilikuwa naomba kirudi tena mikononi mwangu. Maana si unajua kile ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Nikwambie shosti, nyota yako sasa hivi imevunda. Hapo ulipo huna mbele wala nyuma. Na kile kitu alichokichukua yule kijana, hii mshamkuta huko jambo. Ni hivyo tu, naomba niondoke.
Na imani umeongea jini Ashura.
Mganga, lakini hatujaelewana. Mimi nimekuja hapa nipate msaada, naomba unisaidie kirudi tena.
Anatoka. Nimesema toka.
80.5, 80.5, 80.5.
Pita mdogo wangu. Umepatwa na nini? Pita. Pita. Umepatwa na nini Pita? Pita umepatwa na nini Pita?
Kiboksi imekuwa macho yangu.
Nilikwambia mdogo wangu utamtuma wapi Pita? Hebu angalia. Pita, niangalia dada yako.
Sioni dada, nimefungua.
Pita, niangalia dada yako Pita. Mdogo wangu. Mdogo wangu.
Nisaidie. Sioni dada.
Pita, nilikwambia mdogo wangu, nilikwambia hizi sio mzuri Pita.
Achipempe pempe, achipempe pempe, achipempe pempe, achipempe pempe, achipampa, chipampa, achipampa, chipampa, Karibu.
Asante mganga, mi nimekuja na shida. Kile kiboksi ulichonipa kuna kijana kaniibia. Sasa sijui tufanyeje mganga.
Nishakwambia toka muda mrefu uwe makini na kile kitu nilichokupa, ila umempuuzia na kudharau maagizo niliyokupa.
Hapana mganga, mi nimekitunza, isipokuwa ameingia mpaka ndani, amekuja kuniibia.
Kwa hiyo ina maana ndani mlango wa ufungaji, kwa kile kitu ulichokifanya, na imani mizimu itakuadhibu.
Ndio maana nimekuja, naomba unisaidie tujue tunafanyaje ili nakirudisha kile kiboksi mganga.
Sina cha kukusaidia, labda ngoja nimwite jini Ashura aje akusaidie, umsikilize.
Mganga, naomba unisaidie jamani.
Mlizani sitajua, ukadharau kazi zangu, mimi nakupa shughuli ukafanya, ila unazishindwa. Kutwa kupaka shedo na lipsi mdomoni. Karibu na kusikiliza shosti.
Mimi nimekuja na shida. Kuna kiboksi nimeibiwa, nilikuwa naomba kirudi tena mikononi mwangu. Maana si unajua kile ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Nikwambie shosti, nyota yako sasa hivi imevunda. Hapo ulipo hauna mbele wala nyuma. Na kile kitu alichokichukua yule kijana, hii mshamkuta huko jambo. Ni hivyo tu, naomba niondoke.
Na imani umeongea jini Ashura.
Mganga, lakini hatujaelewana. Mimi nimekuja hapa nipate msaada, naomba unisaidie kirudi tena.
Anatoka maamuzi. Nimesema toka.
Nani?
Waifanya umenisahau sio? Ha? Kwa hiyo sasa hivi unatumia ukipofu kutapeli watu. Ha?
Hamna dada, samahani, sijakujua nani.
Niache huko. Yaani leo ama zako ama zangu. Utanipa kiboksi changu umekipeleka wapi? Kiboksi changu umekipeleka wapi?
Anipige!
Yaani kiboksi, hebu kwanza tupe nikumbuka.
Anipige!
Kiboksi changu umekipeleka wapi wewe?
Baka.
Kiboksi umekipeleka wapi? Kiboksi changu umekipeleka wapi? Kiboksi changu. Niachieni na nyie. Niachieni huko.
Oya sister, hebu mwache kwanza.
Nyie mnamjua vizuri. Hebu niachieni na nyie, niachieni.
Oya kausha.
Oya, takupiga kikombe kimoja, mguse tena wewe.
Hivi nyie mnamjua vizuri. Huyu ni mwizi huyu.
Tu. Oya, Amilo, jishikilie ujue.
Tena subiri na fimbo yake nichukue nikate kate nitupe huko.
Oya, sikiliza.
Oya sister, hebu tulia kwanza.
Sikiliza nikwambie, huyu chali tunamjua ni long time. Tuko naye mtaani hapa. Si unanielewa? Kwa hiyo kisirani chako peleka kule.
Yaani nyinyi mnamtetea kwa sababu hamumjui huyu mwizi.
Oya,
Oya.
Ananetea tu kama kipofu.
wewe ndio mwizi sasa, sisi tunamjua A to Z.
Oya sister.
Waona semaje tukuitie mwizi wewe sasa?
Wewe uone hali yake sister.
Yaani wewe.
Wewe muone.
Ah, tulia.
Sasa ndugu yangu hapo ukisikia mchanga tu ujue umefika nyumbani.
Angalia step.
Hapa nyumbani hapa.
Nyumbani bwana.
Angalia hapo kuna ngazi moja.
Sasa hapo kuna msingi hapo, mnyanyua mguu ndio.
Yaani kumbe huyu kunguru anakaa hapa. Hivi alijua daa ni kubwa kwamba sitamuona. Sasa